Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, wapenzi watazamaji kutoka popote pale mlipo. Ni mimi mwalimu wenu Bakari Saidi Sheghembe, na siku ya leo naelekeza jinsi ya kutengeneza daftari ya mahudhurio kwa haraka sana bila kupoteza muda. Tunaanza hapa, tunaandika kichwa cha habari kwamba hii ni mahudhurio, mahudhurio, mahudhurio. Okay, aha. Haya, ili iweze kujaza automatically unakuja mstari katikati ya herufi EA, EB, unakuja hapa katikati ku double click, utasema ni best fit. Hapa tunakuja tunaandika jina kwa sababu wanafunzi watakopo wengi. Labda pamoja niandike tu mwanafunzi, sijakariri majina ya wanafunzi wote, moja. Alafu kisha baada ya hapo unakuja kwenye sehemu ya mwisho kabisa ile cell upate alama ya jumlisha. Ukishusha chini automatically inaanza kujaza namba kama unavyoona hapo 12, 13, 14, 15. Kwa hiyo tuseme na wanafunzi 20. Lakini darasa langu naweza kaingiza wanafunzi wengine wa ziada, so unachoweza kufanya tuchukue 20, 22, labda wanafunzi wanaweza kufika hadi 30, kwa hiyo niishie hapa kwenye 32, kisha baada ya hapo niweke all borders au unaweka mipaka sehemu zote ili jedwali lako lionekane vizuri. Kisha baada ya hapo tunaweza kuja hapa kwenye kipengele cha kuweka tarehe ya mahudhurio, kwa labda tarehe ya leo ilikopo ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2015, siku ya Jumatatu. Kwa nitaandika kwa format ya Excel, unaanza na mwezi, unakuja tarehe, unakuja mwaka 2015. Ama baada ya hapo unaweza kaja tena ukajaza, lakini turudi kwanza hapa. Nataka nijue ni siku gani na pia nataka nijue ni tarehe ipi katika utaratibu ambao unaweza ukaupendelea wewe mwenyewe. Kwa hili kuweza ku format, una right click alafu unakuja kwenye option ya format cell, au another shortcut unashikilia control unabonyeza moja inakupeleka pale pale. Hii ni date, hapa ndo nakuonyesha kwamba format yao by default au kwa hali ya kawaida inaanza na mwezi, tarehe, mwaka. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye custom, maana yake unaweka ile ambayo unapendelea wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaweka tu iwe inaonyesha tarehe peke yake, kama hapo inaonyesha date tu. Unaweza ukaweka iwe inaonyesha mwezi tu, unaweza ukaweka iwe inaonyesha mwaka tu, lakini sisi tunataka tuonyeshe siku ambayo ni Monday, tuweke koma, tuonyeshe tarehe, kisha ije ituonyeshe mwezi, kisha ije ituonyeshe mwaka. Nikiweka okay pale, kama unavyoona tayari imeshajijaza. Kitu gani kingine? Okay, nataka nijaze ya muhula mzima. Sasa muhula wetu unaisha mpaka mwezi wa 10. Ina maana kila siku utakuja hapa kujaza? Hapana, unashikilia, angalia hapa chini kwenye aka kakona katukeka alama ya jumlisha, ukivuta inajijaza yenyewe, inajijaza yenyewe na kurahisishia kazi. Kwa tunasogeza, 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 labda nishie hadi mwezi wa 9 hapo, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 9 ambayo itakopo Ijumaa mwisho wa mwezi wa 9. Tulishafika mwezi wa 10, mwezi wa 9 tarehe 29 mwezi wa 9. Okay, itabidi nirudi nyuma kidogo hapo, itakuwa tarehe 25 mwezi wa 9. Nikiachilia tunaona alama ya pound. Hapana, usiogope. Hii ni kwa sababu seli inakopo ni ndogo kuliko uwezo wa maneno ambayo yanatakiwa kukaa hapo. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu rahisi sana. Unakuja huku kwenye kona ya mwisho kabisa, ukishikilia ina select zote, alafu baada ya hapo unatafuta sehemu yoyote unafanya best fitting. Uki best fit sehemu moja, sehemu zote zinakuwa best fitted. Okay, kitu kingine nilichosahau. Sawa, ukiangalia hapa tuna Jumamosi, Jumapili, amna siku ambazo wanafunzi watakuwa wanakuja Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo turudie tena kaka mchezo, tupeleke hadi mwisho. Halafu ikishafika hapa mwisho kwenye hii alama unakuja kaka unaweka fill weekdays only. Kwa hiyo nikiweka weekdays tu, ina maana zile tarehe za katikati zitaondoka. Tunarudi pale tuna best fit kitu tayari. Okay, ama baada ya hapo hii tutahitaji labda kuiformat ili ionekane tofauti na nyingine. Unaweza ukaja huku mwisho ukaona kale kamshale na uka highlight, au unaweza ukaja ukashikilia tu pale ukabonyeza control shift ukabonyeza na kupeleka moja kwa moja hadi mwisho, ukabonyeza wanasema right arrow. Okay, so baada ya hapo tunakuja hapa tuna fill, labda iwe na muonekano tofauti, tuweke rangi ya kijani, unaweka rangi yote unaopendelea.
Halafu hapo unaweza kuweka rangi ambayo inaonekana tofauti na kijani, kwa unaweza kuweka labda rangi nyeusi, alafu unaweza kuongezea ikawa bolded. Na hii kwenye mahudhurio yetu hapa tunaweza tukaongezea ikawa bold, alafu tunaweza kuongeza ukubwa kidogo wa maandishi kama hadi pale kwenye 18. Okay, best fit usisahau. Okay, so baada ya hapo kwenye hii kolamu yetu hapa nitahitaji kujua jumla ya wanafunzi. Kwa jumla ya wanafunzi nitaiweka kwenye kolamu ya mwisho kabisa ambayo nitaita jumla ya mahudhurio ya mwanafunzi. Na jumla ya mahudhurio ya mwanafunzi naipataje? Tusiumize kwanza kichwa kwenye kutafuta jumla ya wanafunzi kabla tujapata tarehe za mahudhurio. Kwa nataka nijaze hapa namba za uongo kwa wanafunzi ambao wanakuwa wamefika. Kwa una select, unashikilia, una highlight kwa kushikilia, kwa kuclick your mouse, alafu ukishaikliki unaibofya kwa Kiswahili, achana na hiyo. Unateremsha mpaka sehemu fulani, labda tuseme hapa hivi, ili turuke mistari kadhaa. Unashikilia control, unahamisha, alafu unashusha tena hadi pale. Kwa hiyo unakuja hapa, ndio itakuwa control data tunasema, unabonyeza okay, sorry, unakuja hadi hapo, unakuja hadi pale. Ukifika hapo, huku umeshikilia control, unashikilia control, unabonyeza enter, unaweka moja, unashikilia control, unabonyeza enter, inajaza sehemu zote zile. Okay, kwa hiyo tukija tena na hapo pia tutaishia hadi pale, tutaweka hadi pale, huku umeshikilia control, usisahau. Ukishafika hapo unabonyeza moja, sorry, unabonyeza moja, alafu unashikilia control enter. Sawa eh? Hii siku tuseme watoto walikopo wahudhuriaji wazuri. Kwa hiyo hapo tunaweka moja, tunaweka control enter, walifika siku yote shuleni. Ama baada ya hapo tunarudi tena huku mwisho sasa kwenye sum, huku kwingine utajaza mwenyewe. Kwa hiyo tunaweka equal sum, hii ndio inatafuta jumla. Sum kuanzia wapi hadi wapi? Well, sum yetu tunataka ianzie seli ya kwanza mpaka seli ya mwisho, lakini kwenye hizi field. Kwa hiyo kuna njia nyingi tofauti ambazo unaweza kufanya. Unaweza kubonyeza tu left arrow ikafika kwenye seli ile pale, alafu ukaipeleka hadi mwisho, alafu ukapeleka tena hadi mwisho. Unashikilia control shift right arrow, alafu ukishafika kule mwisho, kwa sababu mwanafunzi hatumuhitaji kwenye sum, unashikilia shift, unabonyeza left. Kwa mwisho wa siku ukija ukiangalia hapa kwenye formula yetu, ina maana inaanzia kwenye B3 mpaka BC3. Ama baada ya hapo tayari umeshamaliza kuinsert formula yako, unarudi huku mwisho, unarudi huku mwisho, tunafunga mabano, kisha baada ya hapo unabonyeza enter. Tayari imeshajumlisha. Kurahisisha maisha, sihitaji tena kujaza the same formula katika kila cell. Unashikilia kale kamshale, unateremsha, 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 unateremsha. Kwa hiyo inakopo inaendelea kujumlisha mpaka mwishoni. Kwa hiyo ukumbuke tu kolamu yako ya mwisho ilikuwa imeishia wapi? 32. Okay, au tunaweza kurahisisha maisha tukafanya kitu kimoja, au ukashikilia ukazi highlight, ukashikilia control shift hadi mwisho, alafu ukapandisha zote hadi juu, kisha baada ya hapo ukaja ukaziwekea zote mipaka, ili hata unapokuwa huko mwisho unajua seli zako zinaishia hadi wapi. Imepitiliza mipaka, imepitiliza mipaka. Okay, tuna undo hapa. Tap. Hii hapa ndo alama ya kuundo kama unakuwa umekosea kwenye kufanya kitu. Tu select kwa kuanzia huku, unakuja na huku juu hapo, tap, unashikilia control shift, unapeleka hadi kulia mwishoni, alafu unateremsha hadi chini. 32 tunaweka mipaka. Okay, hapo tayari. Hii seli yetu ya mwisho hapa na yenyewe pia hii ndio jumla. So turudi tena hapa tuchukue hii sum. Tayari tunabonyeza enter, naichukua, tunaweka jumlisha, tuiteremshe mpaka mwisho. Okay, mwisho wetu ulikuwa ni hapa. Sasa kama kuna kitu hapa unaweza kuwa umekiona, hawa wamewekewa sifuri, lakini kiuhalisia hawakuja, hawapo. Kwa haina maana ya kuwapa sifuri. Tunataka kama mwanafunzi hayupo basi asionekane kabisa katika attendance register yetu, na haina haja kumwekea sifuri kwamba hayupo. Kwa hiyo tunakuja hapa tuna add condition moja inaitwa if. Kwa ukija hapo unaweka if, Unafungua hapa, inakuonyesha kabisa kwamba unafanya logical test. Tuna test kitu gani? Well, tuna test seli hii hapa ya mwanafunzi, umeona A3. Na kama seli ya mwanafunzi akiwa amefanyaje, seli ya mwanafunzi kama akiwa hayupo, kwa tunaweka ile alama kuonyesha kwamba ni empty, unaweka koma, unaweka tena alama ya funga semi na fungua semi. Kwa if logical test, kama mwanafunzi hayupo iweke value gani? Iweke value tena ya empty. Kama mwanafunzi ni empty iweke value ya empty. Value if false, kama mwanafunzi yupo ina maana sasa ndio itaonyesha sum. Mwisho wa siku hapa tunaweka tunafunga mabano. Baada ya hapo unarudi kwenye alama yetu ya jumla. Tushafunga mabano, unabonyeza enter. So unaishikilia tena pale alama kwamba hii ni formula nyingine mpya, kwa hiyo tunaijumlisha tena mpaka chini. Ukija ukiona huku inakuwa kwenye sehemu za sum inaweka empty kwa sababu ya ile if condition ambayo tunakuwa tumeweka pale. Ama baada ya hapo tuje tuangalie kama mchezo kama moja hivi kwamba unaweza kuwa umegundua kwamba inakuwa ni usumbufu fulani, inakuwa ni usumbufu. Ngoja kwanza inakuwa ni usumbufu endapo mtu unakuwepo unajaza mahudhurio alafu inabidi uzunguke huku urudi huku uende huku urudi huku, inachosha. Unakuja hapa kuna kitu kimoja naita freeze pane. Unakuja hapa kwenye view, unakuja hapa kwenye freeze panes. Kwa hiyo kama ni hii pane ndio nataka ni freeze ya kwanza, unakuja unapeleka mouse yako pale kwenye pane ya pili kama inavyokuonyesha pale freeze panes. Kwa baada ya pale inakuwa inazi freeze. Kwa hiyo ina maana unavyokuwa unasogea, umeona nadhani umeona kwamba tarehe 3 mwezi wa 8, tarehe 4, tarehe 5 imesogea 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 mpaka tarehe ya mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaja ukajaza matokeo ya mwanafunzi siku yoyote wakati wowote, huku unajua kabisa ni mwanafunzi gani ambaye unamchagua. Kwa labda namjazia mahudhurio ya mwezi wa 9 tarehe 24 ni nani? Mwanafunzi namba 1 pale naweka 1, sawa. Labda na mwanafunzi namba 10 naweka 1. Ukija ukiangalia huku kwenye jumla zao zinakuwepo zinaongezeka 4 4, sawa. Okay. Labda tumalizie tuna kipengele ka mwisho kwamba kama sasa unataka kutengeneza tunasema summary, kwamba unataka uchukue jumla ya wanafunzi ambao na mahudhurio yao. Nataka uchukue jina la mwanafunzi alafu uchukue na jumla siku ambazo amekuja kuhudhuria. Kwa hiyo inakuwezesha kwamba unaona kabisa kwamba huyu ni mwanafunzi namba 1. Kwa hiyo unakuja kwenye hii cell hapa tunaweka equals to ile A3. Kwa hiyo moja kwa moja nakuletea pale kwamba ni mwana oh, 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 oh. Akisha unabonyeza enter. Okay, double click, unakuja pale equals to jumla unaweka pale, unabonyeza enter. Baada ya hapo unachukua zile pale mbili unazi highlight chap kwa alafu baada ya hapo tunateremsha mpaka mwisho. Okay. Ndani hapa tumeona imetujazia wanafunzi wote mpaka mwisho na mahudhurio yao. Hapa pia unaweza kama utapenda ukaweka if statement. If statement inakuwa inasaidia sana kufanya kazi yako ionekane safi. Kwa if A3 equals to empty iweke empty, else kama value ni true iweke A3. Nafunga mabano, tunarudi pale. Aha. Tayari. Kwa baada ya hapo unaweza print sasa mahudhurio ya mwanafunzi na jumla siku ambazo amehudhuria. Una select tu hii, unakuja hapa kwenye page layout, unakuja print area, una set kama print area. Kwa automatically ndio inakuwa eneo lako la kuprint kazi. Kwa mwisho wa siku unapata tu kabisa summary ya mahudhurio ya wanafunzi. Ukija huko kwenye kuprint, unaona kabisa kwamba hapa kwenye print preview yake inakuonyesha wataprint tu mwanafunzi na jumla ya siku ambazo amehudhuria. Nashukuru kwa kuungana nami katika hiki kipindi cha leo. Tukutane tena katika kipindi kijacho katika mfululizo wa tips ndogo ndogo au njia rahisi za kuweza kutumia Microsoft Office Excel. Asante sana.